Taaluma na michezo vyote tunaongoza, walimu mashuhuri na hisabati sifa yetu.
Kwanza ni warsha ambayo imejumuisha halmashauri zote zilizopo katika mkoa wa Kigoma ambazo jumla yake ni halmashauri 8. Lengo la warsha ni kupata muda wa kubadilishana mawazo na uzoefu katika suala zima la ufaulu wa masomo ya hisabati na Kiingereza katika mkoa wetu wa Kigoma. Na pia wahusika ambao wanajumuika katika mkusanyiko huo, kama ulivyoona tuna maafisa elimu wa wilaya, lakini tuna wathibiti wakuu wa ubora wa shule wa wilaya, tuna waratibu elimu kata, tuna walimu wakuu kutoka katika shule zile zilizofanya vizuri na shule zile ambazo hazikufanya vizuri zaidi. Lakini pia tuna kundi la walimu wanaofundisha hisabati na Kiingereza katika shule zetu.
Kulingana jinsi ambavyo walimu wenzetu wakati wanawasilisha mada mbalimbali kwenye makundi. Kwa mfano, kuna walimu ambao tunao kwenye mafunzo, tuseme kama halmashauri zote 8. Kwa mfano nichukulie somo la hisabati. Kuna mwalimu mmoja ametoa ushuhuda mzuri sana, mwalimu wa shule ya msingi Kazuramimba. Mwalimu yule anakuambia wanafunzi wake takriban 60 kwa mwaka jana na miaka mitatu huko nyuma wanapata AA tupu za hesabu. Ikiwa na maana kwamba namna anapataje hizo A, ametoa sifa nyingi sana. Hapa nikianza kuelezea tunaweza tukakata mwaka mzima, lakini chache tu. Kwa mfano, anasema kwanza, kitu cha kwanza wewe, yani yule mwalimu ambaye ni mahiri wa lile somo, kwanza anatakiwa kwanza, moja, kulipenda somo lile, kwanza najiamini, lakini vile vile apende wale watoto. Sasa kupenda watoto pale kuna gharama? Kupenda wale watoto hamna gharama. Lakini akasema vile vile hawa watoto wanapokuwa wamemaliza, hao wenzetu au hawa watoto wetu wa darasa la 7, pindi tu wanapomaliza pale mwezi wa 9, yeye anaanza taratibu wale wanafunzi wa darasa la 6 kwanza anaanza kuwaweka kwenye mazingira ya kuanza kunusanusa kuliona somo la hesabu kwamba ni kitu cha kawaida kama masomo mengine.
Tuko safi?
Kwa swala la motisha limekuwa na impact kubwa sana. Na uzuri sio kwamba si wataalamu wa elimu tulitoa motisha, hapana. Hata mkuu wa wilaya na timu yake na kamati ya usalama walipoenda huko, waliingia madarasani na kuwapa watoto fedha, kuwapa kalamu na vitu mbalimbali vile. Kwa nitoe rai kwa wasimamizi wenzetu wa elimu, mtu anahitaji motisha. Aina ya motisha ni kitu chochote tu, na motisha ni nzuri ni ile mtu anapopewa, anapofanya mara moja. Mtu asifanye mwaka huu unammotisha mwaka kesho, amesahau unammotisha kwa kazi gani? Mtoto unapomuuliza swali akajibu vizuri, kumpigia makofi ni motisha. Kumwambia atakuwa kiranja wa zamu kesho asubuhi ni motisha. Kumwambia kwenye chakula ataenda kusimamia wenzie ni motisha. Watoto wanapenda kuthaminiwa. Lakini mwalimu kumtambua ni motisha, ile kwamba mwalimu tunakushukuru. Na ndio maana unaona mafunzo haya yamekuja hapa, tumewatambua walimu wanaofanya vizuri. Na hata katika uwezeshaji wa session hatukukosea, walimu wawasilisha mpaka wao wenyewe washiriki wanashangaa, hivi walimu wao wako Kigoma?
Moja ya mikakati ambayo kwa kweli mimi nimeichukua na naiona inaenda kuleta matokeo ni kwamba wale walimu walio mahiri wa somo hili na hasa waliowahi kupata mafunzo kupitia labda MEWAKA au basi kupitia, washuke huku chini, waanze nao katika madarasa ya msingi, hususan darasa la 3 la 4, wafundishwe vizuri kwa kutumia mbinu ambazo ni wezeshi kweli za kumfanya mtoto ajifunze na si kukariri.
Nilikaa kikao na wanafunzi wangu, nikacheza na saikolojia yao, wakaondoa hofu kabisa. Wanafunzi hawa wakanieleza mimi kama mimi binafsi kujisahihisha.
Niliamua kujisahihisha mbele ya wanafunzi, kwa maana kwamba kuwauliza wanafunzi, mimi napoingia darasani kufundisha, kuna changamoto gani ambazo huwa mnazipata, au katika ufundishaji wangu kitu gani ambacho huwa hamkipendi? Zaidi ya 80% waliniambia, mwalimu, kwa kweli ukiingia darasani na kiboko sisi huwa tunachanganyikiwa, lakini pia tunakuwa tuna hofu. Kama mwalimu nilipokea ile changamoto kama sehemu ya kugeuza. Unajua changamoto unaweza ukaitumia kuwa mafanikio, si ndio bwana? Endapo kama ukiitumia vizuri. Niliwaelewa wanafunzi wangu na nilichukua kama pointi ya msingi. Baada ya pale nikawaambia, sasa kutoka sasa nabadilika kutoka kuwa mwalimu kiboko na kwenda kuwa mwalimu rafiki. Na kweli kuanzia hapo sasa tulikubaliana, tukaweka mikakati. Lakini kitu cha kwanza kabisa nikahakikisha wanafunzi wangu wote wanafahamu vizuri kwa usahihi kabisa orodha ya kuzidisha.
Njia ambayo mimi huwa naitumia pale shuleni, kwanza huwa nazingatia mgawanyo wa vipindi. Nazingatia darasa la tatu kwa kuwa ni darasa la ndio la msingi kwa Kiingereza ndio wanaanza. Nahakikisha pale lazima tuweke mwalimu mahiri ili wale watoto wafundishwe watoke vizuri pale. Nikitoka pale naenda darasa la tano na penye naweka mwalimu mahiri. Lakini sasa darasa la tatu mwalimu afundishe nini? Darasa la tatu tukisha tunakaa na walimu hao wa madarasa hayo wanaofundisha hilo somo, tunapeana kwamba wewe darasa la tatu tunaomba watoto hawa, kwa kuwa hakuna dictionary, kamusi zile za Kiingereza, tunataka uwajaze kamusi, uandike maneno. Kama ni neno go, maana yake nenda. Kama ni come, maana yake njoo. Kwa nini tunafanya vile? Tunafanya vile ili mtoto atakapofika darasa la saba aweze kujibu maswali matatu ya msingi katika mtihani wake.